Bwana, bado tunaendelea kupiga stori na mashabiki wa Simba vile ambavyo wao mchezo wa leo wanaochukulia. Niko na mzee wa Tanga hapa Korogwe, sio?
Lushoto hiyo.
Lushoto. Vipi, shwari kabisa?
Bwana, bila kuchoka.
Kwa mara nyingine tena Benjamin Mkapa mapema.
Kama unavyoona hapa niko na buti hapa. Hii ngoma imetoka Uturuki.
Bwana.
Alikuja nayo Tobias Sebastian kwa ajili ya hamasa. Hii hapa.
Bwana.
Wakati Simba wameenda season kule, Tobi nilimpa hela, akaja na hii buti. Ndio inanipa jeuri sasa ambayo nimekuja kwenye hamasa za Simba na jana tumeenda kuzifunga pale Vikindu. Kwa hiyo ili buti hili nimekuja nalo uwanjani hapa kwa ajili ya hamasa, kwa sababu mi hapa siji kuangalia mpira. Mi nakuja kupiga kwata mwanzo mwisho. Sijaja kuchekesha. Wanasema Lushoto wamenituma nije niwakilishe. Kwa hiyo ninachotakiwa kufanya hapa ni kushangilia mwanzo mwisho kwa ajili ya kuwakumbusha wachezaji ili wanipe ushindi.
Simba mabegani, pia Tanzania mabegani. Tunaona bendera ya Tanzania. Unamaanisha leo nitakuwa mikono salama.
Yani namaanisha kama soka la kimataifa kwa upande wa vilabu Tanzania limeshikiliwa na Simba. Kwa hiyo hapa lazima Tanzania kwanza, afu inakuja jezi ya Simba ya kimataifa. Kwa hiyo bendera ya taifa kwanza. Maana yake Simba ndio mwakilishi ambaye ana uhakika na ameleta heshima Tanzania. Na hata uwanja wa Benjamin Mkapa huu kuna muda naomba yani serikali iweke picha zetu akina Kikuji, kwa sababu huu uwanja kuna mambo mawili ambayo tunaufanyia ambayo ni mambo muhimu. Kwanza tunaujaza, tumepata tuzo ya kafu hapa hapa kwenye uwanja huu hapa. Sawa. Cha pili, humu humu ndo tumepata pointi za kufanya tupeleke timu nne kimataifa. Na humu humu ndo tunafanya Simba sasa hivi inaimba duniani. Kwa hiyo iko hivyo.
Ukitazama aina ya mchezo wa leo kwako unategemea mchezo wa aina gani? Mpinzani wako ataleta changamoto kweli kwenye mchezo wa leo?
Ni mchezo mgumu, ni mchezo mgumu kwa sababu yeyote aliyefika hatua hizi hapa, hatua za mwanzo, hatua za pili, hatua za makundi. Ukishafika hatua za makundi sio bahati mbaya. Yeyote aliyofika hapa kafika kwa kupambana, sawa. Mimi hapa ndo maana nimetoka Lushoto, nimekuja hapa. Kwa nini? Ningeweza kukaa Bandaumiza tu niamini Simba wanashinda, lakini mimi kama mchezaji wa 12 nimeona nizikate zile kilomita 380 nije nifuate dakika 90 hapa ambazo pia siji kuangalia mpira na kuja kuanikiza kuhakikisha tunapata pointi 3, kwa sababu kundi D ni gumu. Ni kundi ambalo lina timu ambazo zinatoka kwenye majiji, yani zinatoka mjini. Angalia Petro Luanda wanatoka pale Luanda, mji mkuu wa Angola. Stade Malien wanatoka Bamako pale mji mkuu wa Mali. Esperance de Tunis wanatoka Tunis pale mji mkuu wa Tunisia. Simba anatoka kwenye mji wa kibiashara wa Dar es Salaam, japo makao makuu ni Dodoma. Kwa hiyo unaona kabisa ni timu ambazo zote ni watoto wa mjini. Kwa hiyo ili kufanya vizuri unapokuwa unaanzia nyumbani unatakiwa ushinde. Alafu ukitoka hapa unaenda kukutana na Stade Malien kwenye uwanja wao wa 26 Arena pale Bamako. Maana yake ni kwamba wale Stade Malien sio watu wadogo sana, wamechukua ubingwa wa Mali mara 21 na timu ambayo imeanzishwa 1960. Sasa unaona kabisa kwamba kuna kitu ambacho kinanisukuma mimi Kikuji nije sasa ile dhana ya semaji letu Ahmed Ally kwamba wachezaji wanakaanga uwanjani. Mimi kama mchezaji wa 12 kazi yangu ni kubeba magogo. Yaani hapa unaponiona nimepiga tizi niko fresh, nabeba magogo, namsogezea Kibu, nampelekea Elie Mpanzu Kibisawala. Ndio maana nimekata tiketi yangu hii hapa VIPB. Sio kwa ajili ya kwenda kukaa pale, kwa ajili ya kuanikiza. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kimenileta. Petro de Luanda ni timu nzuri na ni timu kubwa na ni mabingwa wa Angola. Angola kuna timu kubwa nyingi sana. Pale kuna Bravo di Maquis, kuna nani wa Di Agosto, kuna nani wengine hawa Petro wenyewe, afu kuna timu nyingine imenitoka kidogo. Lakini pia angalia Petro ina wachezaji wa Kireno wawili, wa Brazil wawili, Argentina mmoja. Na hao wote ndio wataja wanaanza. Alafu kuna wachezaji wazawa pale wakina Gilberto, wakina Joakimu, Pasensio, Gustavo. Kwa hiyo sio timu ambayo labda sio kinyonge kwamba Simba tukiifunga ionekane tumekutana na mchelea.
Kinyonge yani.
Tutawafunga sisi kutokana na ubora wa Simba, kwa sababu ukisikia Simba yani wanasema wakali wa hizi mambo, yani ni siku kimataifa ndo wakali wa hizi mambo. Kwa hiyo ndo kilichonileta hapa. Ningeamini kwamba labda Simba anaweza kushinda tu kwa sababu ya uwezo, ningebaki nyumbani mwachie Dimitri Pantev mzee wa pira mazagazaga, lakini nimeona nije hapa ili hata ule mchezaji pale Jean Charles Ahoua, Jonathan Sowah, Elie Mpanzu Kibisawala, sawa, Rushine De Reuck anaangalia juu pale anamuona Kikuji, Anajua kabisa okay, Kikuji ametoka Lushoto, amenifuata, anapambana. Yale mapambano akiyashinda, mimi ndo chakula changu, kwa sababu mimi Simba sihitaji nipe mabilioni, nahitaji nipe furaha. Kwa hiyo furaha inapambaniwa. Sasa wanasemaje? Dhamira ikipanda, msuli unafungwa mkanda. Sasa dhamira imepanda, wana Simba msuli tumefunga mkanda. Ndio maana unaona hii buti hii nimeikaza kabisa yani. Kwa ajili ya kuhakikisha kwamba natafuta pointi 3, alafu tunasafiri tunaenda pale Mali tarehe 30, ambayo tunasemaje Simba sisi? Kwao kama kwetu, alafu kwetu kama kwetu. Kwa hiyo hawa wa Petro Luanda si wamekuja kimya kimya, wataondoka bila kuaga pia.
Kuna mechi tayari zimechezwa, kwa unavyoitazama Simba yako unaiona kabisa kwenye kundi mnamaliza wangapi?
Kwenye kundi umeniuliza swali zuri. Imechezwa mechi jana, watu wamegawana pointi. Wamecheza Stade Malien na Esperance de Tunis.
Umeona wa Esperance ambaye alikuwa anazungumziwa kwamba yeye hatari,
Ziwa, niwaambie tu watu kwanza, Waarabu siku hizi wanaishi kwa mazoea tu, yani wamezoea kwamba yani wao haya majina, lakini kiukweli tunaenda kuliteka soka la Afrika watu weusi. Haya mambo afigisi wakiondoka. Lakini nirudi kwenye pointi yako ya msingi. Kundi kwangu tayari linanipa mwanga. Ingekuwa mmoja wapo kashinda jana, tayari ingetengenezea mimi ugumu, lakini hapa mimi natakiwa nishinde. Haijalishi sasa nishinde goli moja au goli tatu, kinachotakiwa niondoke na pointi hizi hii tatu, kwa sababu hesabu zetu kama Simba ni kumaliza tukiwa top kwenye ile kundi, kwa sababu awamu hii masuala ya robo finali sijui na nini ni vitu ambavyo hatuvihitaji. Tunataka kwa mara ya kwanza hii bendera hii ipokee kombe hapa Tanzania, airport pale Terminal 3.
Simba itakuwa ya kwanza.
Kama ilivyokuwa ya kwanza kuwakilisha kimataifa na wengine wakawa wanafuata. Pia iwe itakuwa ni heshima sana msimu tukienda kuleta kombe, kwa sababu kwenye timu ambazo naziona sidhani kama kuna ule upinzani, kwa sababu wengi wanafungwa kutokana na ushamba wa mashindano, ila timu kama Simba yani tumekomaa kwenye ile eneo. Kwa hiyo kwangu mimi naamini mechi ya leo itatufungulia kwenda kuongoza kundi na kumaliza tukiwa top, tukutane na mshindi wa pili, alafu tupambane tuende tukapumzikie nusu finali kidogo, alafu tunaenda finali tunaleta ndoo hapa Tanzania.
Sasa Kikuji bwana, mimi nikushukuru kwa time yako.
Bila kuchoka mzee.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756, email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.